Mkoani Arusha tunaambiwa kwamba kutokana na kuendelea kushamiri kwa mfumo dume katika baadhi ya jamii hapa nchini, jamii ya Kimaasai imeanza mkakati madhubuti wa kuondokana na mila hiyo, ambapo viongozi wa mila maarufu kama Malaigwanani wameanza kupewa elimu ya kuondokana na mila hiyo ili kuruhusu jinsia zote kuwa na haki ya kumiliki rasilimali zote zilizopo ndani ya familia husika. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Kukandamizwa kwa mwanamke wa jamii ya Kimasai kwa kuto kupewa haki sawa za mgawanyo wa rasilimali ikiwemo ardhi, mirathi, kutoshirikishwa katika kutafuta mali kwa usawa, watoto wa kike kuozwa katika umri mdogo na kukosa elimu, pamoja na kukosa sauti ya matumizi ya rasilimali zilizopo katika familia ni baadhi ya mila ambazo jamii hizo zimeona kuwa zimepitwa na wakati kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia yanayoendelea duniani kote. Kufuatia hali hii, mtandao wa vikundi vya wakulima wadogo MVIWATA mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na shirika la maendeleo la Uswisi We Effect inafanya warsha ya siku 2 kwa viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai Malaigwanani, lengo likiwa ni kuwapa elimu juu ya haki sawa kwa jinsia zote ili wakaisambaze elimu hiyo katika jamii zao.
Rasilimali hizi zinaweza kuwa ni mali zinazohamishika na zisizohamishika, kwa mfano ardhi, lakini vile vile mali zisizohamishika kama vile mifugo, zinazohamishika kama vile mifugo. Mali hizi zimekuwa zikimilikiwa kwa sehemu kubwa na wanaume kwa kadri ya taratibu za kimila, lakini sheria inataka vile vile kuwe na ushirikishwaji wa jinsia zote katika familia inapohusu kubadilika kwa umiliki.
Haki sawa ni changamoto inayozikabili jamii za kifugaji, ambapo semina hii ilikuwa na matazamio ya kuleta mabadiliko kwa jamii hiyo katika maendeleo na ushiriki endelevu wa mila.
Kweli viongozi wa mila Malaigwanani wanakuwa na sauti kubwa sana kule katika jamii zetu.
Kuondoka hapa hai mati yote ambayo imeona hapa sio kwenda kupumzika, sio wala kwenda kukaa. Hii inakuwa agenda jipya katika mkutano yetu yeyote ile.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.